Chembele inawezekana akawa anatafuta sehemu ya kuegemea, anatafuta sehemu ya kuegemea, lakini Coastal Union ina historia kubwa Tanzania kwenye ligi, hususan mkoa wa Tanga. Zilikuwa timu mbili tu Tanga, African Sports na pamoja na Coastal Union.
Coastal Union.
Yeye labda kwa sababu tunashabiana kutumia jezi aina moja, sababu wale wanatumia jezi nyekundu, Coast wanatumia na nyeupe.
Na
Lakini jana tunashukuru Mwenyezi Mungu atuzidishia, tulikuwa tunasema kila siku. Jana tumeona dabi ya GSM ndani ya Chamazi. Na pamoja na dabi ile, katika ushindani ule kuna mmoja alitakiwa ashinde, mmoja atakuwa anufaike, na ndio maana yule mmoja akapewa kadi nyekundu, mmoja akapewa kadi nyekundu. Shua Boy alifanya kosa na kadi nyekundu hakupewa kwa sababu dabi ile isingependeza, kwa sababu mmoja lazima anufaike. Kwa hiyo aliyetakiwa kunufaika kanufaika. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tutazidi kuona mambo mengi. Lakini dabi ilikuwa nzuri, tumeiona, wamemaliza. Na nawashukuru sana Wasukuma wenzangu mkoa wa Mwanza kuikataa Pamba. Acha waisuse ishuke daraja kabisa.
Wacha?
Acha ishuke. Pamba anashuka daraja hawezi kusalimika.
Mbona sio mzalendo?
Wasukuma wameikataa Pamba. Wamesema mfumo walioitengeneza Pamba iwe ya mkoa wa Mwanza. Watu wa Mwanza wana hela. Walitaka kuitengeneza kuanzia mwanzo katika mazingira ya kimkoa. Sasa wamekwenda kuifanya kuwa ya mtu. Basi wamemwachia mwenye timu aliyekuja kuchukua, wao watatengeneza timu nyingine.
Lakini ndio timu ambayo inabeba maana halisi
ya wapi? Maana halisi ya ipi?
Ya Mwanza.
Tuitaki tena. Sio sasa kama kitu kilikuwa hata wewe nyumbani kwako umezaminia kitu hiki na kwa chako, unashangaa umenunua fulana mbili kama hii. Ukute kaivaa shemeji, wewe utaitaka tena?
Unamwachia.
Mtu kaenda nao gengeni kununua nyanya, kaenda kuipikia, unamwachia. Sasa unatafuta nyingine unavaa. Sasa Mwanza tutatafuta timu nyingine, sio Pamba. Pamba sisi Mwanza tuitaki tena.
Lakini ndo timu ambayo inasimamiwa na halmashauri wanavyosema.
Sasa kama imeshakuwa ya serikali, sio ya sio ya wafanyabiashara wakazi wa Mwanza, tutawacha wataendelea nayo. Lakini sisi watu wa Mwanza tuitaki Pamba tena.
Hamuitaki?
Tuitaki.
Wewe mmoja hapo. Ikicheza na Simba?
Na nani?
Na Simba.
Mimi mpenzi wa Simba, mimi timu zote duniani sitaki, naipenda Simba tu.
Hata Pamba ikirudi tena kama zamani pia bado huitaki.
Mimi ni mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club.
Kwa Pamba sio shida zako.
Mimi sio shida zangu, lakini kwa sababu ni timu ya nyumbani na wenyewe wananifikishia taarifa kwa sisi tuliko mjini, maazimio walioazimia. Sisi tunawaambia wamefanya maamuzi sahihi, kwa sababu sisi watu wa bara watu bahatishi. Tukilikataa jambo tunalikataa.
Kwa hiyo Pamba inashuka daraja.
Atashuka kwa hiyo kwa mfungo anasimama vipi wakati yuko mwenyewe?
Ana pointi 6 kwako.
Ukiwa na mtoto nyumbani kwako huwezi kumpeleka shule, ukamkataa kumpeleka shule, atasomeshwa na nani?
Tiani hapo.
Ndio sasa ndio namkuta Pamba hiyo. Lakini kwa sababu kapata mtu wa kumsaidia, hata apambane naye. Lakini mtu anayeungana naye faida yake ndio hii, anachukua tatu anakuacha unatambaa.
Kwako akija kuchukua 6
Na Pamba achukue 6. Basi kama Mungu amelizia namna hiyo tutafanyaje? Si utakuwa ni mpira huu kaka.
Na inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana labda Simba tukachezeshwa sisi au Simba akagairi siku kwenda uwanjani akapata pointi 6 3, tutajuaje?
Ila uwanjani
unapataje?
Wana watu wanasema na wao.
Watu gani?
Pamba wanasema na watu hivi.
Si watu walete tuwaone wangefanya jana. Sasa kama wana watu na wanatakiwa kupata pointi, mbona jana hawakufanya?
Wanasema kadi nyekundu ile iliwaangusha.
Ya kufanyaje?
Kadi nyekundu walioipata.
Sasa hayo ni makubaliano yao kabla ya mechi. Sasa tuweze kukubaliana. Haya mimi niyazungumza tangu juzi. Au klabu yangu hajaipata. Mimi nizungumza ni kwa sababu tunajua. Nimshukuru mwalimu mkuu wa timu ya Yanga Ali Kamwe. Jana alijitahidi sana kutoa maelekezo na kufanya sabu. Bana, jana nimejua mambo mengi sana kia Mungu. Ngoja nijue kao bana. Bana wewe niache tupige story.
Ni mtu malizia hapo kwanza. Ali Kamwe inawezekanaje kuwa mwalimu mkuu na kufanya sabu?
Bana, kuna mambo yamejificha mengi. Wewe ndio mwalimu wa Yanga. Wewe unajua kama ndio mwalimu wa Yanga Ali Kamwe?
Gamondi?
Angalia Gamondi akiwa uwanjani muda wote ana simu masikioni kutoka kwa nani? Alafu angalia Ali Kamwe. Simu iko hapa na Gamondi simu iko hapa. Ali Kamwe anatoa maelekezo. Yule kitoto si yule mtu yule si mwalimu hapo, yule mwanachama wa Simba kasoma yule mpira anajua.
Mwanachama wa Simba tena?
Nani? Yule mwenzetu. Yule mwenzetu hatuna hata shida naye.
Bwana unataka kufufua hivi afu kama
Yule ni mwenzetu tu. Wewe tafuta ukimtafuta picha zake zote za zamani ni jezi za Simba zote anazo.
Mbona anazo za Yanga Yanga kidogo amecheza Boli.
Zipi? Wapi? Hata moja ukiletea leo ilikuwa mdogo akacheza ana jezi ya Yanga, mimi nitahamia Yanga. Ukiletea moja tu.
Kweli?
Kabla ya kutangazwa, yani kabla ya kutangazwa kwa msemaji wa Yanga, akapatikana jezi ya Yanga hapo.
Nikizibeba kesho nikija nazo
Niletee nizione.
Unahamia Yanga?
Ni usiwezi. Bora nipe sumu nife.
Mimi siwezi kuwa Yanga na itokei na familia yangu nategemea haitokei kuwa Yanga hata siku moja.
Ikitokea mtoto wako
Nani? Atahamia kwa baba yake mkubwa, kwa baba yake mdogo, kwa ndugu, kwa shangazi zake, atahamia kule.
Kwa nini umkatae mwanao?
Hatuwezi kwenda sambamba tena.
Kwa nini?
Atapata shida kwenye ile nyumba, atajua kama yuko Segerea.
Yaani kushabikia Yanga hiyo mateso kiasi hicho?
Mimi siwezi kumnunulia hata nguo. Siwezi kumlipia ada ya shule.
Huwezi. Ni mwanao lakini.
Sasa nimsomeshe mtu wa Yanga?
Huwezi jua pengine atakufaa.
Atawafaa watu wa Yanga kwa sababu kwenye familia yangu wote ni Simba. Yeye kama amepatikana Yanga atashirikiana nani mle? Itabidi ahame aende kwa ndugu zake wa Yanga wenzake.
Kwa Yanga akitaka kumsomesha fresh.
Yanga wenzake watamsomesha. Lakini mimi hapana, siwezi kufanya namna hiyo.
Kweli kwako hakuna hata mtoto mmoja ambaye kidogo kama unamuona kabisa huyu?
Kuja Kongowe, fanya mpango kuja Kongowe. Simba akifungwa watu wote tunalala mapema. Simba ikifungwa tunaumia wote, Simba ikishinda tunafurahi wote.
Mimi dabi akala kuna kuja na kuja kule.
Njoo. Njoo.
Usije
Mimi nyumbani kwangu mtu wa Yanga kuja kuangalia mpira kwanza hatakiwi kuja.
Kama mjuaje kama wewe Yanga?
Si kwani hatujuani? Yaani mimi nikae eneo lile miaka 12 13 nisijue kujua kwamba wewe Yanga wewe Simba.
Unajua Aziz Ki akipiga ile kivu wa mwanao ashangilii kweli?
Ya kufanyaje?
Aziz Ki
Kwanza bana, fanya ziara uje rafiki yangu. Mimi nitakualika.
Kweli?
Njoo, alafu utaambia watu.
Kwanza Chembea kashanya ID 15,000, nyie msimu mchukue ubingwa. Kaambia nije kuchukua 15,000.
Au unazungumza mzee Chembea kashazeeka yule, huyo kumbukumbu zinapotea. Huyu kumbukumbu zinapotea huyu. Unamsikiza huyu miaka 70 huyo. Huyu kashaboy wala mtu anasahau anachokiongea, unamsikiliza huyu.
Mimi
Bwana amekuahidi ndogo.
Kumbe 15,000 ndogo.
Ndogo 15,000. Kama najua anakuweza kuwa bingwa mwambie kwa ahidi hela nyingi.
Mzee Chembea anataka hela nyingi. Karibu.
Nini?
Sasa nikae hapa. Wewe mbona unaniogopa? Na mimi mzee.
Aweka.
Mzee Chembela bwana, kwanza umeniahidi hela ndogo bwana.
Nasemaje? Mtu anaahidi kitu alichokuwa na uwezo nacho. Hawa kwa na kawaida huwa wanaahidi vitu uwezo nao hawana, alafu baadaye kushindwa kutoa wanashindwa.
Mimi natoka keshi tu.
Umeona?
Hakuna unataka kuniahidi na mimi?
Mimi Nani?
Mwahidi wewe. Huyo.
Mimi siwezi kumwahidi.
Ubingwa mwahidi.
Mimi siwezi kumwahidi.
Kwa nini?
Mimi siwezi kuwa shehaya.
Huna uwezo.
Mimi siwezi kuwa shehaya.
Huna uwezo.
Bwana afanye kazi za utabiri bwana.
Hana uwezo, hana uwezo. Mwenye uwezo anasema.
Jamani, Simba ni bingwa.
kama mimi Nani anakuambia?
Sikuahidi, lakini nakuahidi Simba ni bingwa. 24 25 Simba ni bingwa.
Subutu yako. Mimi na
Tena sio wabala, sio NBC. Mpaka washirikisho mimi nakwambia.
Na nani hapo finali mtu tuashumu finali ya.
Wale finali tuko watu wanne tupo tiwani wataje.
Zamalek. Afu Miraji Zamalek na Simba kama anawaona hivi muda huo Kagoma na kiua pale kati.
Berkane. Ndio finali kwa sababu unapokuwa poti 1 wewe tayari shirikisho la kwambia nyinyi ndio mabingwa watu wanne. Yaani ukishakuwa poti 1 tu kwamba nyinyi mmeshapewa na shirikisho kwamba nyinyi wanne nyinyi ni mabingwa. Unakuwa poti 1 unakosaje kwenda kusema wewe ni bingwa shirikisho? Unaniambia sema ya Tanzania hapa unaona. Jamani, mimi na silaha za kutosha.
Hebu zitaje kidogo, hebu pengine hapo Chembela sijui.
Nani? Anazijua watu ukimwambia anaweza kuwataja wachezaji wa Simba. Labda afanye makusudi tu.
Makusudi ya nini?
Hajui hiyo swala anashangaa.
Makusudi ya nini?
Mimi nimeichukia kuanzia jana Manchester City, nimeichukia sana.
Wewe una akili.
Kwa sababu Guardiola ana mpango wa kuja kumwangalia, ametuma wawakilishi mechi ya nani? Ya Kinondoni pale Mwenge, wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam na Coast. Akamwangalia Ferdinand Mabamvu. Anasema hana namba 8, kaumia, lakini kila kitafuta na yeye kwa sababu anataka Mswahili na ameshapewa habari za Ferdinand Mavambo, yuko pale ameleta wakilishi. Leo utaangalia utakuta wazungu wengi sana leo KMC.
Mavambo kwenda kucheza Manchester City.
Ana shida gani mwanaume anaunguruma mahala popote duniani bila shida?
Hebu yeke sasa, pengine watazamaji wasije kuona mimi ndo nimeongea hivyo.
Niweke sawa, siko sawa. Twendeni KMC saa 10 mkaangalia wazungu walivyojazana kwa ajili ya kumwangalia nani Mavambo anafanya vitu vyake Fernandes bila shaka yunolo.
Mavambo.
Wametuma wakilishi.
Mpira wenyewe anacheza na nani?
Mbona hajatuma kwenda Chamazi jana?
Mpira wenyewe anacheza na nani?
Kasema tunacheza na ndugu yangu, ajifanya Ni nani?
Binamu yako yule. Yule Costi.
Kumbe anajua.
Costi binamu yako.
Limeshaisha ndugu yangu.
Yule Costi mtoto wa mjomba wako. Mzee Simba alioa Tanga. Akazaa mtoto Costi, unakataa nini?
Au wakati huo ulikuwa bado na au wakati huo ulikuwa bado?
Kwa kunifahamisha namna Kwa kunifahamisha na hiyo ni jambo jema.
Nakuuliza, wakati huo ulikuwa bado? Ndio nakwambia wakati huo ulikuwa bado.
Ni jambo jema.
Kimanumanu alikuwa nani?
Karibu sana Kinondoni saa
Na wale walikuwa wanajitaja wale.
Karibu sana Kinondoni saa 10.
Wacha wewe, unacheza na mpwao, watu wazungu watokeo kuja kuangalia. Cheza na timu kubwa kama Dar es Salaam Yanga Afrika, hapo muite mwekezaji kutoka huko aje aangalie.
Manchester City ndio mechi waliochagua wao ya kuiangalia.
Nikwambia. Kuvaa nguo sio sababu.
Si ndio?
Kuvaa nguo. Yaani
wao ndio wameichagua kwenda kuiangalia.
Hizo nguo mnazovaa nyinyi zinatengenezwa wapi? Nguo mnazovaa zinatengenezwa wapi? Watu achane na hii. Nguo zile mnazotengeneza mnazungumza nini bwana? Nakwambiaje? Wewe yani kipambo cha kujaribu yule kumwangalia jinsi anavyocheza mpira sio na Costi. Costi mwanao, Costi mpwao, mtoto wa mjomba wako Simba. Mzee Simba alioa Tanga, akazaliwa mtoto Costi. Na mshenga wake alikuwa African Sports.
Mimi simuelewi mzee, unajua
Utanielewa tu.
Kwa sababu anaposema
Mshenga wa mzee Simba alikuwa African Sports.
Costi anacheza nini?
Anacheza mpira gani? Tumeangalia mechi zote hapa, anacheza mpira gani?
Netball, boxing au football.
wa kusema kwamba na ushindani na Simba
Football.
Wanaokuja Manchester City kuangalia kitu gani?
Football.
Ndio nakwambia mzee kashapotea huyu.
Nakwambia sio nimepotea.
Ona mkawa yangu inapoa shehe, inapoa.
Brother, sio nimepotea. Sasa wanasema sisi tumecheza na wanetu. Yeye anacheza na binamu yake, mtoto wa mjomba wake. Mara ya mwisho Coast kuifunga Simba lini?
Huyu mzee anapotea. Kwa sababu gani?
Huyu mzee manake nini sasa?
Anafanya fujo.
Mara ya mwisho Coast kuifunga Simba lini?
Tumsikize sasa MZEE Masatu.
Sasa huu ni kote ni kutafuta mbeleko ya kwenda kuegemea. Jana ilikuwa dabi ya makampuni ya GSM tumeona. Sasa pale leo kuna fotu, kuna ligi
NBC.
NBC na kwenda kucheza na mkubwa mwenzangu ambaye tumecheza shirikisho.
Na kanuni ile lazima uvae jezi ya Simba.
Sio kama hii hapa mwanangu, umeona hiyo? Tena umenikumbusha wana Simba wenzangu popote mlipo, Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mtu bora zaidi, muuzaji wa jezi Tanzania na Afrika kwa ujumla, Bwana Sunderland Only One ametuletea jezi isiyokuwa na mashaka yote. Hata Ijumaa kama leo sio nimeitinga. Ikishafikia Ijumaa mimi naingia msikitini bila mashaka yoyote. Hiyo ni mtu fulani au unaonaje? Sio unaona chuma ilivyo? Unanielewa? Miongoni mwa mtu ambaye anajaribu kuangalia maadili ya Simba Sports Club ni Sunderland Only One. Analeta jezi halisia za Simba Sports Club, rangi nyekundu, rangi nyeupe na rangi ya blue. Rangi quality, jezi quality. Jamani, nafikiri hapa wote nimewatangulia hapa station kupata hii ngoma mpya, au mnasemaje? Au na sio? Bana, zipo maduka yote Tanzania nzima kwa bei nzuri, 40,000 unachukua jezi yako una enjoy. Mimi hapa hata kutembea na mfuko kama ndugu yangu hapa nibadilishe jezi nisiende nikaswali nifanyeje? Nimepiga moja kwa moja na kunguta Ijumaa, ikiisha Ijumaa natafuta biliani iko wapi na kwenda zangu KMC kwenda kustarehe. Sio unaona vitu vilivyo bwana.
Swali sio hilo. Swali sio hilo. Huyu yuko sawa na Kisugu.
Yuko sawa Kwenye nini?
na Kisugu. Swali aloulizwa lingine anakwenda kwenye jezi. Hujamaliza. Nimekwambia mara ya mwisho Coast kuifunga Simba lini?